Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa na share neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali sasa na Bwana anavyonijalia. Kama bado hujasubscribe, naomba usubscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki sana. Na mimi namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nyingine, ni neema tu kushare neno la Mungu na wewe. Na leo naendelea, ni sehemu ya 6, na kama bado hujaziangalia sehemu nyingine 5, nenda kwenye YouTube channel ya Binti Sayuni 50. Nimeziweka hizi series katika playlist. Ina maana unaweza ukaiona namba 1, 2 to 5, na leo namba ya 6 itakuwa hapo. Sasa sehemu ya 6 tunaenda kuangalia jinsi mahusiano yetu na Mungu yalivyo, sisi tukiwa kazi za mikono ya Mungu na yeye kama mfinyanzi wetu au muumbaji wetu. Haya ni mahusiano muhimu, na unajua katika kila mahusiano unapojua hivi ndivyo ninavyokuwa related na mtu fulani, yule mtu unampa nafasi yake anayostahili kuliko pale ambapo hujui. Hebu fikiria kama kwa mfano mtu alikuwa rafiki yako siku zote, afu huyo kujua kwamba yule kumbe ni ndugu yako wa karibu sana. Unaona jinsi wa relationship yenu inavyokuja kubadilika ukishajua kwamba huyu kumbe ulikuwa, kumbe wewe ndugu yangu. Umeona panakuaga na kitu fulani ambacho kinatokea. Vivyo hivyo na sisi kuna mambo mengine tunaweza kuwa tunajua, lakini hatuna ile awareness inayotakiwa ili tuweze kufanyia kazi hayo mahusiano ili yawe ya muhimu zaidi. Kwa hiyo sasa, kama kawaida, tutaenda kuangalia mistari, na mstari tutakaoenda kuusimamia leo ni Waefeso 2 mstari wa 10. Neno la Mungu linatuambia, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Napenda kwenye Kiingereza inasema we are his masterpiece. Masterpiece ina maana kubwa zaidi, pana zaidi. Masterpiece huwa ni kazi ya mtu inayomtambulisha mtu. Nitatoa mfano. Kama ni mwimbaji yoyote utakuta ana wimbo. Huo wimbo, siku alivyoutoa huo wimbo ndipo alipojulikana na kila mtu. Na hata akienda kufanya onyesho watu watataka ule wimbo, au hata kama ana nyimbo mpya ataziimba nyimbo mpya, ule anauweka ndio wa kufungia onyesho. Hawa wachoraji hawa kina Picasso, kama umewahi kuwasikia, kunakuwa na picha aliichora ikaushangaza ulimwengu, wakajua huyu mtu yuko talented. Kwa hiyo hiyo picha ndio inayokuwa ni ya thamani, na tutaenda kuangalia inafanywa nini masterpiece. Kwa hiyo na sisi ni hivyo hivyo, ndio maana neno la Mungu linatuambia sisi tu kazi ya mikono, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Kwa hiyo tuliumbwa, kuna kusudi tuliloumbiwa, tutaangalia ni kusudi ni nini, lakini sisi ndio ambao tunamtambulisha Mungu mahali popote. Sio ng'ombe, sio mbuzi. Ndio ng'ombe, mbuzi, wanyama na vitu vyote Mungu alivyoumba vinapendeza, na ukiviangalia unaweza ukamshangaa Mungu, lakini sisi, mimi na wewe, ndio ambao tunamtambulisha Mungu kwa viumbe wengine, na kwa sababu sisi tumeokolewa tunamtambulisha Mungu kwa wale ambao hawajaokoka. Ndio maana tunaitwa kwamba tuliumbwa katika Kristo. Huu uumbaji unaozungumzwa hapa ni kule pale ni mtu anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, anaumbika tena katika Kristo Yesu ili aweze kutangaza sifa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo cha kwanza cha muhimu kujua ni kwamba penye kazi yoyote ya mtu huwa inaanzia kwenye mawazo. Kazi yoyote ile, wewe fikiria, tuchukulie kitu kidogo tu kama kupika. Kabla hujaenda kupika, unajua exactly leo unatakiwa upike nini. Yaani kama mimi hapa na rekodi, lakini nimesha najua nikitoka hapa naenda kupika 1 2 3, na kichwani mwangu najua jinsi ninavyotaka itokee. Na ndio maana unaweza ukamkuta mtu kama ni artist anafanya kazi yake, anajaribu kuiperfect, anataka itokee kama vile ilivyo kwenye mawazo yake.
Tukienda Mwanzo 1 mstari wa 26, neno la Mungu linatuambia Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa unaona hapa wakati Mungu anaongea hivi, hakuwa ameshamuumba mtu, lakini kwenye mawazo yake tayari anayo picha ya jinsi anavyotaka muumbe mtu na mtu atakuwaje na ataishi vipi. Na ndio maana Mungu anatuambia kwamba mawazo yangu ni mema. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu sisi ni kazi za mikono yake na yeye ndiyo mfinyanzi wetu. Kingine muhimu ni kwamba kazi yoyote au masterpiece ni kazi ya mtu, na mtu yoyote mwenye kazi yake huwa anapenda kazi yake itambulike ni ya kwake, anailinda kazi yake isichezewe wala isikopiwe hivi hivi. Isaya 64 mstari wa 8 unasema, lakini sasa e Mungu Bwana u baba yetu, na sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi tu kazi ya mikono yako. Huyu ni Isaya alikuwa anajaribu ku acknowledge hiyo kitu ambacho unasema kwamba umeshajua kwamba mimi ni kazi ya mikono. Nani ameniumba? Ni Mungu. Acknowledge him kwamba ni yeye ndio amekuumba, ni yeye ndio mfinyanzi. Kwa hiyo inasaidia sana katika kumjua yeye zaidi na vile vile kujua wewe ni nani. Sasa kazi ya mtu yoyote huwa inafanywa kwa kusudi. Hamna mtu anatengeneza kitu bila sababu. Ipo sababu. Kuna mwingine ndio anaweza akatengeneza kwamba ni hobby. Kuna mwingine anatengeneza kitu kwa sababu isaidie, labda kuna shida fulani kusolve problem. Kuna mwingine anasaidia ili imuingizie kipato, awe tajiri. Kazi yoyote ile unayoiona ina sababu kubwa. Umeona? Na sisi je, Mungu alituumba kwa ajili gani? Mungu ametuokoa kwa ajili gani? Isaya 42 mstari wa 8 inasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Umeona? Kwa Mungu alituumba mimi na wewe ili sifa na utukufu umrudie wewe. Na ndio maana Bwana Yesu alipokuja akasema, nyinyi ni nuru, angazeni basi hiyo nuru ili watu waione waweze kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Hiyo ndio sababu kubwa ya Mungu kutuumba kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Haya mengine tunayokutana nayo duniani, tukija huku duniani tunayafanya, hizo ni by the way. Lakini hata tunavyoenda kufanya, hata kama ni kazi, biashara, kulea familia, chochote tunachokifanya tunatakiwa tukifanye kwa ajili ya utukufu, kwa sababu ule utukufu ndilo kusudi la kwanza. Haya mengine yanakuja baada. Kitu muhimu vile vile cha kufahamu ni kwamba mtu yoyote anayetengeneza kitu chake, na anamzungumzia hapa Mungu, kwamba alipotutengeneza alikuwa sio tu alikuwa na kusudi, lakini anajua matumizi ya yetu sisi, yani sisi ndio chombo. Anajua hiki chombo kinachoitwa Binti Sayuni 50 kitumiwe hivi au kitumike hivi na siwe hivi. Na ndio maana ukiangalia vitu vingi vya umeme vinakuja na nini? Na manyo au magari. Gari linakuja na manyo. Kama uelewi, saa nyingine nakumbuka kuna wakati gari yangu kulikuwa na kitaa kinawaka, na kila nayemuuliza ananiambia kwa nini usirudi kwenye nani. Siku hizi tunamshukuru Mungu, kuna Chat GPT, kuna Google, unaweza ukagoogle, lakini zamani first of point yako ya contact rudi kwenye manual na kusoma. Yeremia 18 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, na chombo kile alichokuwa kikifinyanga kilipoharibika mikononi mwake, yule mfinyanzi alikifanya tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Umeona? Kwa hiyo ni mfinyanzi anavyoona vyema kwamba hiki chombo kitumiwe hivi, ndivyo anavyotengeneza. Kwa anaweza akatengeneza sufuria kwa sababu anataka litumike kama sufuria. Anaweza akatengeneza glasi kwa sababu anataka itumiwe kwa kunywea maji au juisi. Chochote kile anachokitengeneza ni yeye ndio anaijua matumizi yake. Sasa na huu mstari napenda kutoa tu ushuhuda mfupi, ndio uliniokoa mimi. Nilikuwa naumwa sana, niko hospitali, sijamjua Mungu, sijaokoka. Nilikuwa ni kisukari kilikuwa kimefika 89.7. Kumbuka maximum ni 7. Kwa hiyo nilikuwa karibu karibu zaidi ya mara 10 na ya vile inavyotakiwa. Kwa hiyo nilikuwa hata kuona sioni, lakini nilipoanza kuona nikaomba nipewe Biblia, nikafungua mstari, nikakutana mstari. Mungu kwa neema yake akaniwezesha kuliamini ile neno. Nikaamini, kama Mungu unaweza kufanya ilivyo vyema, kwa nini na mimi usinifanye tena? Nikaomba na Mungu akafanya. Leo nashuhudia ni mwaka wa 12 sina kisukari niliponywa. Sasa kwa sababu hiyo hiyo tunajua kwamba mara nyingine chombo ambacho kimetengenezwa huwa kinaharibika, na mara nyingine kinaharibika wakati kinaharibika mikononi mwa huyo mfinyanzi. Na ndio huo huo mstari unasema kwamba na kile chombo alichokuwa kikifinyanga kilipoharibika mikononi mwake yule mfinyanzi. Unajua mimi na wewe bado tuko mikononi mwa Mungu. Tuko mikononi mwa Mungu. Na ndio maana mimi nilipokuwa hospitali nilipoita nikamwambia Mungu, mimi ni udongo na wewe ni mfinyanzi, naomba unifinyange sawa sawa na yule mfinyanzi alivyofinyanga chombo kilipoharibika mikononi mwake, na Bwana akafanya. Naamini hata leo Bwana anaweza kufanya kwako. Umeona? Yeye peke yake ndio anaweza akatufix. Umeona? Mimi naweza katoa mfano mdogo tu. Ukiwa na gari ya Toyota huwezi kwenda kwa dila wa Mercedes Benz kumwambia nifixie gari yangu, atakucheka. Atasema vipi, mimi sina hivyo vifaa. Na kwa nini sisi tunapokuwa tumekuwa broken in any way, tunaenda sehemu nyingine, tunaenda kwa watu kwanza, kwa waganga, kwa madaktari. Ni vizuri kwenda huko, lakini our first point of contact should be mfinyanzi wetu, kwenda kwake kumwambia Bwana, nimekuja, kuna 1 2 3, ninaomba unifinyange. Kwani mimi nilivyosema vile, bado niko hospitali na nilitibiwa hospitali, lakini ngoja nikwambie, hospitalini walikuwa wameshindwa. Waliniambia kisukari changu hakitaisha, hawajui kama nitaweza tena kuja kuona normally. Here I am today, kumtukuza Mungu. Umeona? Cha muhimu vile vile kufahamu ni kuwa kazi za mikono za mtu sio tu zina thamani kwa watu ambao wanaziona, huwa zina thamani sana mbele ya yule mtu. Umeona? Umeshawahi kumuona mtu sei mwanamuziki ametoa wimbo afu akatangaza, jamani, nimetoa wimbo mbaya, nunueni? Hamna. Hata usifia, hata promote. Ndio maana panakuwaga na promotion. Wachoraji, watengeneza vitu. Hata sasa hivi sijui kuna iPhone ngapi inatoka, 16, sijui tunafika hata 17, God knows. Lakini wanapotoa wanakuanza kukuimbia sifa ya iPhone 16 ili uone sababu kwa nini ninunue. Wao wenyewe wameshaipa thamani na wanaiuza bei kubwa ya juu sana, alafu muda unavyoenda inapungua, inapungua, inapungua. Lakini sivyo hivyo kwa Mungu. Neno la Mungu linatuambia katika Isaya 43 mstari wa 4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu, na shetani asije akakudanganya kwa namna yoyote. Na kwa sababu hiyo, kwa ajili ya uthamani wako, huwa mwenye kitu chake huwa anajivunia. Ndio maana unamuona mtu mwenye kazi yake yote anapenda kujivunia kazi yake, na Mungu wetu hivyo hivyo. Katika kitabu cha Ayubu sura ya 1 mstari wa 8 tuangalie jinsi Mungu alivyojivunia mtumishi wake Ayubu. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, ulimwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Umeona? Mungu anapenda ajivunie kwetu. Yawezekana sijivunie kama alivyojivunia kwa Ayubu, lakini ndio maana Ayubu Zaburi anaandika, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali machoni pako. That's what we want. We want Mungu ajivunie, afanye nini? Afurahi kwamba amekutoa gizani, amekuleta nuruni na wewe unaangaza. Amekutengeneza, umekuwa ni chombo cha thamani, chombo kinacholeta utukufu kwake. Hivyo ndivyo ilivyo. Kingine muhimu cha kufahamu katika hili, kwa sababu hiyo, kwa sababu ya uthamani wako, Mungu lazima aweke ulinzi wa kulinda. Na ndio maana unaweza ukakuta hata ma-artists, yani labda watu wanaochora, nimetoa mfano wa Picasso, zile picha zake za thamani sana zinalindwa ndugu yangu, nyingine zinakaaga benki, kwenye maloka ya benki. Na unaweza ukakuta kama Matajiri sana ambao wanapendaga kununua picha, unawakuta wamenunua picha za thamani, lakini kwa sababu ya uthamani wa ile picha hata kwenda kuitundika nyumbani kwake haitundiki. Anaenda kuifunika kwenye loka, inaenda kufichwa kwenye maloka, inafungwa huko, inawekewa manamba, inawekewa walinzi. Kwa nini? Kwa sababu ni ya thamani. Zaburi 121 inatuambia Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume, jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Kwa nini Bwana yuko tayari kufanya hivyo? Kwa sababu wewe ni wa thamani na ni kazi yake ya mikono. Kwa wewe lazima ujue hivyo. Mwisho, mfano mzuri wa kazi ya mikono ya Mungu ambayo ilitengenezwa kwa kusudi la Mungu na ili ilete utukufu wa Mungu, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo hapo mwanzo. Naye si mwingine bali ni Paulo. Paulo tunamuona safari yake, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, jinsi ambavyo alivyokuwa kijana, alitumia muda wake, nguvu yake, kazi yake, elimu yake kuliudhi kanisa, kwa sababu hakujua kwamba yeye ni kazi ya mikono ya Mungu na ameumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini Paulo mwenyewe anasema ilipompendeza Mungu aliyemtenganisha kutoka tumboni mwa mama yake, yeye mwenyewe Paulo anasema I did not frustrate hiyo neema, the grace, hakuifrustrate, akaitika wito, akatumika vizuri sana kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, na mengine yote imebakia kuwa historia ambayo imekwisha futwa, tumebakia tu ni ushuhuda. Na tunamuona hata alipomaliza kazi alikuwa tayari anasema, kazi nimeimaliza, imani nimeilinda, niko tayari kumiminwa. Ni maombi yangu mimi na wewe, na sisi tutaweza kufika mahali ambapo kweli tutakuwa vyombo ambavyo vitatumika kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, na Mungu atatukuzwa kwa ajili yetu. Na kitabu huyo huyo Paulo katika waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 anaandika, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na vya fedha tu, bali na vya mti, vya udongo, vina heshima na kuna vingine havina heshima. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Umeona hapo kwamba Paulo ndani yake ni kwamba kwenye nyumba yoyote kuna vyombo vingi, vipo vya dhahabu, vipo vya fedha, vipo vya udongo, vipo vya mti, vitu hiyo haijalishi umetengenezwa kwa material gani na kwa kazi gani. Kinachojalisha, je, hicho chombo ni kisafi? Kwa sababu hata chombo kikawa cha dhahabu kinang'aa hivi, kikawa kichafu, kweli utakinywea ya maji? Si utachukua hata kikombe cha mti, kwa sababu ni kisafi. Ndio maana mstari wa 21 anasema, basi ikiwa mtu anajitakasa, utakuwa tayari kutumiwa na Mungu. Basi mpendwa, ni maombi yangu kwamba mimi na wewe tuwe tayari kujitakasa. Kama bado hujajitakasa, ujitakase. Bwana anavitafuta hivyo vyombo. Maanake sasa hivi mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mungu anavihitaji vyombo vilivyo tayari viweze kutumika kwa ajili ya ufalme wake. Basi mpendwa, ngoja mimi niishie hapo. Ninachokuomba, kama unaweza kusubscribe, subscribe, share, like, comment. Kama kuna comment yote sijaiongelea katika hili swala, naomba weka hapo chini, na Mungu akubariki. Tutakutana tena wakati mwingine, sawa sawa na Mungu atakavyotupa neema. Mungu awabariki sana.